ذلك يوجد كما شاهدنا في بعض الأقطار من يصدق هؤلاء، يجعل شنطته في الأرض يجلس عنده يستمع إلى هذه العجوز وإلى ذاك الشيخ الهرم الذي يخطط له في الرمل، فيأخذ المعلومات أنه يحصل له كذا وكذا فيمشي. هذه كلها من تزيين وزخرفة الشيطان، شياطين الجن والإنس. ولكن أولياء الرحمن من طلاب العلم يعارضون ويدعون الناس إلى توحيد الله تعالى، ولكن يعارضون ويعذبون في تلك المناطق، فيطلق عليهم أنهم الوهابية وأنهم، فعليهم أن يصبروا ويستمروا كما صبر من كان قبلهم. والصراع مستمر، والشرك لم ينقطع، والخرافات مستمرة. وبالله التوفيق. نعم. قوله
وأخبرهم بما يجب عليهم من حق
Na hata huyo mwanachuoni wa pili waliyemtaja vile vile Sheikh Muhammad Khalil Harras rahimahullahu ta'ala, naye vile vile kulitumia kwake jina la Wahabi al-Wahabiyya ni katika mlolongo huo huo, kwa sababu jina la Wahabi limeanzishwa na wagomvi na maadui wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na wanafunzi wake. Ndio maana tunakwambia hili ni jina la kubandika. Ili lisiwe jina la kubandika, njoo na ushahidi unaoonesha kwamba Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala alianzisha hili jina, kwamba jamani sisi ni Mawahabi. Njoo utuoneshe mahali gani. Huwezi kulikuta hilo. Utalikuta kwamba ni jambo limeanzishwa na wale wagomvi wake na maadui zake, ili wawaoneshe watu na wawadanganye watu kwamba hayo ni madhehebu ya Kiwahabi, hayo sio madhehebu ya Sunna, hayo sio madhehebu ya Salaf, ili wawadanganye watu hivyo. Kwa hiyo baadhi ya ulama walipolitumia hili jina walilitumia kwa lugha ya wale wagomvi wao, tanazulan, kwamba maadamu mmetuita hivyo, mmetuita mawahabi, sawa. Kwa hiyo walitumia jina hili kwa lugha ya wale wagomvi wao, na ndio maana ukirejea kwenye kitabu Islamiyatu la Wahabiyya cha al-Imam ad-Doktor Nasir ibn Abd al-Karim al-Aql hafidhahu Allah ta'ala, anasema katika ukurasa wa 42, anasema walaqad sara laqabu al-wahabiyyati wa tasmiyatu al-harakati al-islahiyyati as-salafiyyah al-hadithati bihi huwa as-sa'idu lada al-akharina min al-khusumi wa ba'd al-atba'i wal-mu'ayyidina al-muhayidina tanazzulan. Anasema na kwa hakika limekuwa jina la kubandika hili la Uwahabi na kuita harakati ya utengenezaji ya kisalafi ya hivi sasa kwa jina hili, huwa saidu lada al-akharina, ndiyo jambo ambalo kwamba limeghilibu, ndio jambo ambalo kwamba limezidi zaidi katika matumizi mbele ya watu wengine, minal khusumi, katika wagomvi na wapinzani na maadui, wa baadhi al-atba'i wal muayyidin, na baadhi ya wafuasi wa da'wa hii na wenye kuisapoti wametumia jina hili tanazzulan, kwa kujishusha na kukubali yaishe, kwamba madamu mmetuita hivyo, haya basi, tanazzulan. Hawakulitumia kwamba eti sasa ndo wanaridhia jina hilo kwamba Uwahabi ni madhehebu yenye kujitegemea, Uwahabi ni madhehebu maalum ya kumfuata Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, kwamba yeye ndiyo mwanzilishi wa madhehebu hii na ikawa sio madhehebu ya sunna. Hawakulitumia kwa maana hiyo. Kwa hiyo hata huyo Sheikh uliyemtumia wa pili hakulitumia kwa maana hiyo, bali aliandika kitabu hicho kwa ajili ya kumradi na kumpinga sufi ambaye alikuwa ameandika kitabu kwa ajili ya kumtwenza Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, akatumia msamiati huo Wahabi, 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 Wahabi. Ndiyo Sheikh Muhammad Khalil Harras akaandika kitabu hicho Kwa kutumia lugha hiyo hiyo alharakatul wahabiyya, akatumia lugha hiyo hiyo iliyotumiwa na maadui tanasulan, lakini si kwamba yeye alikuwa akusudia kwamba au anapinga au anasema kwamba Wahabi sio jina la kubandika, si kwa maana hiyo walioidai. Hiyo ni nukta ya pili ambayo kwamba tunaendelea nayo. Lakini pia ukatoa ushahidi wa maneno ya al-Imamu al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, kutaka kuonesha kwamba eti hata Ibn Baz mwenyewe anaonesha kwamba Uwahabi sio jina la kubandika. Kama kawaida yako au kama kawaida yenu, hamwezi kufika kwenye malengo yenu mabaya na machafu mpaka mpitie njia ya kusema uongo na kufanya khiana. Hata kwa Ibn Baz rahimahullahu ta'ala umefanya khiana. Kuna maneno kweli umeyasoma ni sawa, uliyoyasoma yako, lakini yako mengine ambayo umeyaacha katika maneno hayo hayo na katika fatwa hiyo hiyo yanayoonyesha wazi kwamba Uwahabi ni jina la kubandika. Allahul musta'an. Rejea tena mara ya pili, nenda kaangalie. Naona kama umekurupuka, umerukia rukia maneno. Kaangalie utayakuta maneno. Ukirejea kwenye kitabu hicho Fatawa Nurin ala Darbi, Al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala baada ya kuulizwa hilo swala kama ulivyolisoma na majawabu yake kama ulivyosoma wewe, umesoma kwa ufupi sana, hali ya kuwa fatwa ni ndefu. Sasa wacha mimi niisome hii fatwa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, niende mpaka kwenye yale maelezo ambayo umeyaacha wewe, halafu nitakuhoji maswali. Ibn Baz rahimahullahu ta'ala baada ya kuulizwa hilo swali kuhusu Wahabi akasema, hadha laqabun mashhurun, hili ni jina la kubandika. Hivi laqabu, bila shaka laqabu unafahamu kwamba ni laqabu, ni jina la kubandika. Kwa hiyo bado Sheikh anatumia hivyo hivyo, hadha laqabun mashhurun, hili ni jina la kubandika lenye kufahamika. Sasa ulitakiwa ulete kwanza maelezo, labda ni wapi Ibn Baz rahimahullahu ta'ala amesema kwamba Wahabi sio jina la kubandika. Lakini cha ajabu maelezo unayoleta ndio yale yale ambayo Ibn Baz anathibitisha kwamba ni jina la kubandika. Allahu akbar. Kwa anasema hili ni jina la kubandika ambalo ni mashuhuri liulamai tauhid, wamebandikwa nalo maulama wa tauhidi, ulama Najd au ulamai Najd, maulama wa Najd wamebandikwa nalo. Akaendelea akasema, wasara atba'uhu wa man da'a bid'awatihi wa nasha'a ala hadhihi ad-da'wati fi Najd yusamma bilwahabiyyi. Kwa hiyo wasara, na ikafikia ikawa mambo yakageuka, ikawa hivi, ikawa wafuasi wake na wale wenye kulingania, au mtu atakayemfuata Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na akalingania katika da'wa yake na akakulia katika da'wa hii katika miji ya Najidi, akawa anaitwa Wahabi. Swali linakuja, akawa anaitwa Wahabi na nani? Hapo ndio swali la msingi. Sasa wewe unakataa kwamba Wahabi sio jina la kubandika. Maana laqab maana yake ni jina la kubandika ambalo mtu anapewa na mtu mwingine. Sasa hapa Sheikh anasema mtu aliyekuwa anafuata dawa ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab akilingania katika dawa hiyo anaitwa Wahabi. Je, alikuwa anaitwa na nani? Alikuwa anaitwa na Muhammad Abdul Wahhab? Jawabu hapana, alikuwa anaitwa Wahabi na wale wa maadui. Kisha Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala akaendelea akasema, wal maqsudu, mwishoni mwishoni kabisa mwa fatwa hii akasema, wal maqsudu min hadha kullihi, na makusudio katika haya yote, anna hadhihi da'wata, ni kwamba da'wa hii ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, da'wa salafiyya, wa hadha laqaba, na jina hili la kubandika, wa hadha laqabu likulli man da'a ila tauhidillahi, na hili ni jina la kubandika ambalo walibandikwa nalo kila mwenye kulingania katika dawa ya kumpokesha Allah tabaraka wa taala. Wa ankara shirka, na akakemea ushirikina. Yusamihi ba'dhu aljahala, wakawa wanamwita baadhi ya wajinga wahabiyan, kwamba ni wahabi. Lijahalihim lilhaqiqati, kwa sababu ya ujinga wao wa kutokujua uhakika, wa adami ilmihim biha, na kule kutokujua kwao uhakika huo.
Mwisho wa fatwa ya Sheikh Ibn Baz hiyo uliyoisoma. Sheikh anasema yani tokea zamani hili ni jina la kubandika. Alikuwa anapotokea mtu analingania dawa aliyoilingania Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, da'wa salafia, akikemea ushirikina na akilingania katika tauhidi, yusamihi ba'dhul jahala, wanamuita baadhi ya wajinga wahabia, kwamba wahabi yule wahabi. Sasa bwana Haji Upepo, kwa maneno haya ni kweli Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anapinga kwamba uwahabi ni jina la kubandika? Analipinga hilo au anakubali kwamba uwahabi ni jina la kubandika? Bila shaka anakubali kuwa hili ni jina la kubandika, ni jina la kubandika. Swali jingine, Sheikh anasema yusamihi ba'dhul jahala wahabia, baadhi ya watu wajinga ndio walikuwa akimuona mtu analingania katika dawa ya kulingania katika tauhidi, kukemea ushirikina, kukemea bid'a, baadhi ya watu wajinga wakimuona mtu huyo ndio walikuwa wanamuita wahabi. Kumbe watu wajinga jahala ndio walioanzisha hayo mambo kwa mujibu wa maneno ya Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Sasa ikiwa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema yusamihi ba'dhul jahl, baadhi ya watu wajinga ndio walikuwa wanawaita watu wa sunna kuwa ni mawahabi, kwa mujibu wa maneno haya bwana Haji Upepo, wewe unapowaita watu wa sunna masalafi kwamba ni wahabia, kwa mujibu wa maneno haya wewe utakuwa nani? Manake wewe si ndo katika wale wale wajinga ambao wanawaita ahlu sunna kuwa ni mawahabi? Wewe ni katika wale wale wajinga. Kwa mujibu wa maneno ya Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, anasema watu wajinga ndio waliokuwa wanawaita watu wa sunna kwa sababu ya kulingania katika tauhidi, kukemea bid'a, kukemea shirki. Walikuwa ndio wanawaita mawahabi, ni watu wajinga. Sasa wapi na wapi maneno ya Ibn Baz rahimahullahu ta'ala na istidlali yako, wapi na wapi? Kwa hiyo si sawa sawa kabisa maneno uliyoyaegemea ya Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika huo ujinga wako uliokuja nao. Ibn Baz anakukataa, yuko mbali na wewe kabisa. Ibn Baz yuko na sisi Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba uwahabi ni jina la kubandika, sawa. Ama kulitumia kwake sasa Ibn Baz na baadhi ya ulama kutumia kwao jina hilo hakumaanishi kwamba sasa ndio sio la kubandika. Hilo ni la kubandika, litabakia hivyo la kubandika, sawa, litabakia kwa la kubandika, na kulitumia kwao ni tanazulan. Nukta ya mwisho, bwana Haji Upepo ukazungumza maneno ya kejeli ambayo ndani yake pia kuna matusi ya rejareja, ambayo matusi hayo yanaweza yakawarejea maulama wakubwa. Ukadai kwamba hawa watu ni punguani, yani sisi wanaotuita mawahabi kwamba sisi ni punguani, yani akili zetu haziko sawa, na ukasema kwamba hakuna mwenye akili timamu atabaki kwenye uwahabi akitafakari.
Sawa, watu ni punguani, na kila siku mimi nasema hakuna mtu mwenye akili timamu ambaye atabakia kwenye Wahabi lau kama atatafakari.
Sasa haya maneno haya ni matusi ya rejareja ambayo bila shaka yatawarejea mpaka baadhi ya maulama wakubwa, na wala si maneno ya sawasawa, ni maneno ya kejeli tu, ni maneno ya kejeli. Na hao wanaoita mawahabi hao ndio ahlus sunnati wal jamaa. Mtu akitoka kwenye usufi akaingia kwenye huo anaita uwahabi, anakuwa ameingia kwenye njia ya sawa katika sunna, akaacha kucheza ngoma na kukata viuno, mambo ya kipumbavu na mambo ya kipuuzi na uenda wazimu, akaingia kwenye uwahabi, anakuwa ameingia katika sunna, ametoka kwenye upuuzi na upumbavu na uenda wazimu, kama alivyosema Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Huo usufi ndio upumbavu, ndio uenda wazimu, sawa. Kwa hiyo mwenye kutoka kwenye usufi akaja kwenye uwahabi akang'ang'ania, anakuwa ndo ameng'ang'ania sunna ya sawa sawa. Si Imam Shafi'i kashatwambia kama tulivyokusomea jana au juzi katika Manaqibu Shafi'i, man tasawwafa min awwali an-nahar lam yati alayhi adh-dhuhru illa wajadtahu ahmaq, atakayeingia kwenye usufi mwanzoni mwa mchana haitofika dhuhuri utamkuta ashakuwa mpumbavu. Kwa hiyo usufi ni upumbavu, ni ujinga, ni wenda wazimu. Toka kwenye ujinga huo bwana Haji Upepo, njoo katika haki, katika dawa salafia.
Na wako wanachuoni wakubwa, maulama wakubwa ambao walibainikiwa na haki, wakaacha usufi na uashaira, wakaja katika madhhabi ya sawasawa ambao ni madhhabi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, da'watu salafiyya, ambao unaita kuwa ni uwahabi. Sasa nao watakuwa ni punguani? Watakuwa ni punguani nao pia? Si kweli bwana. Katika maulama ambao waliacha usufi na uashaira wakaja kwenye huu unaitwa uwahabi, ambao ndio njia ya sawasawa, njia ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, ni watu wawili wa muhimu kabisa. Baba yake mzee Abdul Wahhab, baba yake na Muhammad Abdul Wahhab, Al-Sheikh Abdul Wahhab, mwisho wa siku walikubaliana kwamba da'wa anayoilingania mtoto wake ni da'wa ya haki, akaacha uashaira akaingia kwenye uwahabi kama wanavyoita. Bali kaka yake Suleiman ibn Abdul Wahhab, ambaye mmekuwa siku zote mnadanganya kwamba angalieni hata kaka yake alimsema vibaya. Kweli tunajua kwamba kaka yake alimsema vibaya mwanzoni, akaandika na kitabu, lakini mwishoni alikuja akabainikiwa na haki kwamba kaka yake yupo katika njia ya sawa, au ndugu yake yupo katika njia ya sawa, akaachana na uashaira na usufi na akajutia katika yale aliyoyafanya, akaungana na ndugu yake. Kwa hiyo baba yake Muhammad Abdul Wahhab na ndugu yake kaka yake walirejea katika njia ya sawa sawa, waliacha usufi na uashaira. Sasa ukisema kwamba atakayekaa kwenye uwahabi kwamba atakuwa ni punguani, hawa nao pia watakuwa ni mapunguani, sio? Subhanallah. Na vitabu vinathibitisha wazi, na huo ndio ukweli. Baba yake aliungana na mtoto wake, na kaka yake pia Suleiman bin Abdul Wahhab pia naye mwisho wa siku aliungana na ndugu yake katika da'wa salafia, kwenye huo uwahabi aliungana naye. Kuna khilafu kidogo baina ya ahli ilmi kuhusu kaka yake Suleiman bin Abdul Wahhab alirejea au hakurejea. Kuna khilafu, lakini kauli yenye nguvu na kauli ya sawa sawa ni kwamba alirejea, aliacha usufi na uashaira na akajuta, akasimama na ndugu yake Muhammad ibn Abdul Wahhab katika da'wa salafia, kuipigania da'wa salafia, na akafa katika da'wa hiyo. Kitabu ulichokisoma kimethibitisha hilo. Kitabu cha al-Imam Al-Abutami amethibitisha hilo. Rejea kwenye kitabu hicho ukurasa wa 22. Al-Abutami anasema wadhahiru anna walidahu iqtana'a biaqwali ibnihi wa mabadi'ihi, iliyo dhahir ni kwamba baba yake Muhammad Abdul Wahhab alikinaika na kauli za mwanaye na misingi yake, kama iqtanaa akhuhu Sulaimanu, kama alivyokinaika ndugu yake kaka yake Sulaiman, baada ma waqa'a bainahu wa bainahu nizaa, baada ya kutokea baina yao ikhtilaf wa rududun na rudud, kule kujibizana. Lakini mwisho wa siku Sulaiman ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala alikinaika na hoja za ndugu yake, akaona kwamba kumbe ndugu yake yupo katika haki na akaungana naye. Bali waliotangulia ambao walikuwepo hasa katika zama hizo za Suleiman ibn Abdul Wahhab na Muhammad ibn Abdul Wahhab wamethibitisha hilo. Mwanachuoni ambaye alikuwepo, unaweza ukaja ukasema kwamba Al-Abutami hakuwepo katika zama hizo. Sasa tunakuletea mwanachuoni ambaye alikuwepo katika zama hizo, ambaye ameishi nao, ameishi na Muhammad ibn Abdul Wahhab na Suleiman ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alaihim, ameishi nao katika zama zake, naye amelithibitisha hilo, naye si mwingine isipokuwa ni al-Imam Hussein ibn Abi Bakar ibn Ghannam. Hussein ibn Abi Bakar ibn Ghannam rahimahullahu ta'ala amethibitisha hilo kwenye kitabu chake Tarikhu Najd juzuu ya pili. Huyu Ibn Ghannam rahimahullahu ta'ala alikuwepo hasa na ameishi na Muhammad ibn Abdul Wahhab na Suleiman ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alayhima. Kwenye kitabu chake juzuu ya pili ukurasa wa 112 alipokuwa akizungumzia matukio yaliyojiri mwaka wa 1190, mwaka 1190 Hijiria, Anasema katika ukurasa huo 812, wa fiha qadima ahlu Munayyakhin wa ahlu Zulfa ala shaykh wa Abdul Aziz li adai salami wa tajdidan li ahdi alislami. Na katika mwaka huu 1190 walifika watu wa kutokea Munayyakh na watu wa kutokea Zulfa, walikuja kwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab na Abdul Aziz kwa ajili ya kutoa salamu, kwa ajili ya kusalimia, watajdidan liahdi lislami, na kuriniu ahadi ya Uislamu. Wa wafada ma'ahum Sulaiman ibn Abdul Wahhab, na akafika pamoja nao Sulaiman ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Walam yakun lahu ila Munayyakhin ruju'un wa inqilab, na wala hakuwa tena na haja ya kurejea Munayyakh kule walikotokea. Sulaimani akawa hataki tena kurudi huko walikotokea. Bal hasuna lahu fi dir'iyati sukna wal maab, bali yalikuwa vizuri kwake yeye katika Dir'iyya makazi, kwa maana alipenda kuendelea, alipenda kukaa Dir'iyya kwa ndugu yake. Faqubilu bilqabuli walikrami walbashasha, wakapokelewa hao waliokuja kutokea Munayyakh na Zulfa, walipokelewa vizuri, akiwemo Suleiman ibn Abdul Wahhab, walipokelewa vizuri na wakakirimiwa kwa bashasha. Wa kana min ash-shaykh ila akhihi Sulaimana a'zamu tahannunin wa ihtishasha, na alikuwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kwa ndugu yake ni mwenye huruma, mwenye mapenzi ya kweli, akawa anampenda ndugu yake, hakumchukia, alimpokea vizuri. Fadathara halahu hina idhin wa arasha wa wasaa alayhi quwwatahu wa maasha. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab akamkirimu ndugu yake, akamsaidia, akampa mali alizokuwa nazo na akamkunjulia, akamtanulia nguvu yake na maisha yake. Wa kana hadha sha'nuhu ma'a ghairihi, na hili lilikuwa ndio jambo lake, ilikuwa ndio kawaida yake Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala anapokutana na anapoamiliana na watu wengine. Tayyaba Allahu fi dharihihi mahadahu wa firasha, Allah tabaraka wa taala ayafanye uzuri makazi yake. Fakana dhalika sababan liinqadhi Sulaimana, hilo likawa ni sababu ya kumuokoa na kumsalimisha Sulaiman ibn Abdul Wahhab, wa sidqihi ma'a ahli al-iman, na hilo likawa sababu ya ukweli wake pamoja na watu wa iman, wa tahaquqihi bihadha ash-sha'n, na hilo likawa ni sababu ya kuthibiti kwake katika jambo hili, katika da'wa ya ndugu yake, da'wa salafia. Faqama fi hadha ad-dini bitahaquqin jazmin wa yaqinin, kuanzia hapo akasimama barabara, akasimama sawasawa katika dini hii, katika akida hii, bila kuwa na shaka, na akawa na yaqini. Wa aqarra ala nafsihi wa ataraf, na akakiri juu ya nafsi yake na juu ya nafsi yake bima qaddamahu qablu wa aslafa, kwa yale ambayo aliyoyatanguliza, yale makosa aliyoyafanya akakiri, akajuta. Wa waffa bima ahada alaihi, na akatekeleza yale aliyoyaahidi. Wama akhlafa, na hakuvunja ahadi. Wamata walillahi alhamdu ala halati ridha, na akafa walillahi alhamdu akiwa juu ya hali ya kuridhiwa. Baada ma jara minhu ma madha, baada ya kujiri kutoka kwa, baada ya kujiri yale yaliyokwisha kujiri zamani. Falam yuwafihi alqada illa ba'da ma rafadha ma kana alayhi wanqadha, na haikumfikia yeye kadari ya kifo chake isipokuwa baada ya kuyakataa yale yote ambayo aliyokuwa nayo mwanzo na yaliyopita, yote aliyakana na akayapinga na akayakataa, akaingia katika da'watu salafia, akaungana na ndugu yake Muhammad ibn Abdul Wahhabi rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo bado naye ni punguani, sio? Alafu isitoshe huyo Muhammad Khalil Harras rahimahullahu ta'ala ambaye umemtaja wewe ukatolea ushahidi wa kitabu chake, huyu unamfahamu?
Mwanzo huyu Muhammad Khalil Harras rahimahullahu ta'ala alikuwa ni sufi Ash'ari ambaye amesoma katika Jamiatul Azhar, Azharu Sharif Misr. Kwa alikuwa ni sufi kabisa kindakindaki, lakini baadaye akaja akabainikiwa na ukweli, akaacha usufi na uashaira, akaingia katika da'watu salafia, katika huo wanaoita uwahabi. Kwa hiyo naye bado ni punguani. Ina maana alipokuwa sufi ashaira alikuwa amebobea kwenye usufi na uashaira, alikuwa bado hana akili. Subhanallah. Almuhim, hili jambo amelithibitisha mwanafunzi wake mmoja katika wanafunzi wake ambaye ni Muhammad bin Ali Al-Jami, Muhammad Amani Al-Jami rahimahullahu ta'ala. Huyu ni katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad Khalil Harras. Baada ya Sheikh Muhammad Khalil Harras kuingia katika da'wa salafia akiwa ametokea kwenye usufi, akiwa amebobea kwenye mambo ya mantiq na falsafa, akaacha mambo hayo akaingia katika da'wa salafia. Basi katika wanafunzi waliokwenda kusoma kwake ni Muhammad Amani Al-Jami rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Amani Al-Jami anasimulia na anatueleza habari hii. Haya Sheikh Muhammad Amani Al-Jami ameyaeleza alipokuwa akisherehesha kitabu cha shekhe wake Muhammad Khalil Harras ambacho ni Sharh al-Aqida al-Wasitiyya katika darsa zake za sauti, darsa ya kwanza kabisa. Tutaweka sauti yake insha Allah. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, Sheikh Muhammad Amani Al-Jami
كان الشيخ محمد خليل هراس الذي شرح هذه الرسالة يعادي ابن تيمية عداء لما يسمع منه أنه عدو للفلسفة والمنطق، ومحمد خليل هراس متخصص في الفلسفة والمنطق، لذلك أراد كما أشار إليه بعض الناس أن يكتب رسالة الدكتوراه ردا على شيخ الإسلام ابن تيمية الذي يعادي الفلسفة والمنطق وعلم الكلام. ويقول الشيخ محمد خليل هراس كان أستاذا لنا، روى لنا هذه الرواية شفهيا مباشرة. يقول جمع له ما وقعت عليه يده من كتب شيخ الإسلام في القاهرة ليدرسها ثم يرد على شيخ الإسلام، فعكف على دراسة هذه الكتب نحو 3 أشهر. فيقول الشيخ محمد خليل هراس الذي شرح الواسطية بعد أن درس ما تيسر له دراسته من كتب شيخ الإسلام في هذه الفترة، تبين له أنه لم يفهم الإسلام بعد إلا بعد دراسة هذه الكتب. ذلك العمر الطويل والدراسة الكثيرة بدءا من المرحلة الابتدائية ثم المتوسطة ثم الثانوية ثم الجامعية، إلى أن وصل إلى درجة كتابة رسالة الدكتوراه، تبين له أنه لم يفهم الإسلام بالمفهوم الصحيح قبل دراسة هذه الكتب. هكذا هدى الله رجلا كان يريد أن يحارب شيخ الإسلام، فكتب رسالته في الدكتوراه تحت عنوان ابن تيمية السلفي. هذا عنوان رسالته بعد أن من الله عليه بالهداية.
anasema kana Sheikh Muhammad Khalil Harras, alikuwa Sheikh Muhammad Khalil Harras alladhi sharaha hadhihi ar-risala, ambaye amesherehesha risala hii ya Ibn Taymiyyah, yuadi Ibn Taymiyyah, alikuwa akimchukia sana Ibn Taymiyyah idaan, tena chuki ya kweli kweli, lima yasma'u minhu, kutokana na yale ambayo anayasikia kuhusiana na Ibn Taymiyyah, annahu aduwwun lilfalsafa walmantiq, kwamba yeye alikuwa ni adui wa falsafa na mantiq. Wa Muhammad Khalil Harras mutakhassisun fi alfalsafati walmantiq, na wakati huo Muhammad Khalil Harras alikuwa ni mutakhasis, amebobea katika mambo ya falsafa na mantiq. Lidhalika arada Kama ashara ilaihi baadhi nnas, kwa ajili hiyo alitaka Muhammad Khalil Harras kama walivyomshauri baadhi ya watu, an yaktuba risalata doktora, alitaka aandike risala ya doktora raddan ala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kwa ajili ya kumradi Ibn Taymiyyah na kumpinga, alladhi yuadi alfalsafa, Ibn Taymiyyah ambaye anapinga falsafa, wal mantiq na mantiq, wa ilm al-kalam na ilmu al-kalam. Wa yaqulu Sheikh Muhammad Khalil Harras, na anasema Sheikh Muhammad Khalil Harras, kisha anasema Muhammad Aman al-Jami kana ustadhan lana, alikuwa ni mwalimu wetu huyo Muhammad Khalil Harras, alikuwa ni ustadhi wetu, alikuwa shekhe wetu. Rawa lana hadhihi riwaya shafawiyan au shafahia, ametusimulia riwaya hii kwa kinywa chake mubasharatan, live, papo kwa papo ametusimulia. Yaqulu, anasema Sheikh Muhammad Khalil Harras annahu, ya kwamba yeye anasema afwan, aliwasimulia Muhammad Khalil Harras wanafunzi wake, yaqulu, akasema jamaa lahu ma waqafat alayhi yaduhu min kutubi Sheikh al-Islami bilqahira. Kwa hiyo baada ya hapo anasema Muhammad Khalil Harras alikusanya vile ambavyo vimefikiwa na mikono yake katika vitabu vya Ibn Taymiyyah Misri kule, liyadrusaha, ili avisome, thumma yarudda ala Sheikh al-Islam, kisha amrudi na kumjibu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Faakafa ala dirasatihi, akakaa kwa ajili ya kuvisoma, ala dirasati hadhihi al-kutub, akakaa kwa ajili ya kuvisoma vitabu hivyo vya Ibn Taymiyyah nahwa thalathati ashhur, kiasi cha miezi mitatu. Fayaqulu Sheikh Muhammad Khalil Harras, anasema Sheikh Muhammad Khalil Harras alladhi sharaha alwasitiyya, ambaye amesherehesha ile alwasitiyya, baada an darasa ma tayassara lahu dirasatuhu, baada ya kusoma vile vitabu ambavyo vilimwepesikia kuvisoma, min kutubi Sheikh al-Islami, katika vitabu vya Sheikh al-Islami, fi hadhihi alfatra, katika kipindi hicho cha miezi mitatu, tabayyana lahu, ilimbainikia, annahu lam yafhami al-islama, kwamba yeye bado hajaufahamu Uislamu, kumbe bado hajafahamu Uislamu, illa baada dirasati hadhihi alkutub, isipokuwa baada ya kuvisoma kwake vitabu hivi vya Ibn Taymiyyah. Akaendelea Sheikh Muhammad Aman al-Jami katika kueleza ashahid kwamba Muhammad Khalil Harras huyu anayemtaja bwana Upepo alikuwa ni sufi kama wewe, tena alikuwa ni mutabahir, amezama, amesoma katika Jamiatul Azhar, akatakharaj, akapata shahada ya alamia, lakini baadaye kupitia tu vitabu vya Ibn Taymiyyah alitaka amradi Ibn Taymiyyah ampinge, lakini kwa sababu alikuwa anasikia sikia tu hayo maelezo, hajajua uhakika wa Ibn Taymiyyah, hajasoma vitabu vya Ibn Taymiyyah kwa undani, kwa akakaa anavisoma vitabu vya Ibn Taymiyyah ili amfanyie radi. Kukaa anavisoma akabainikiwa kwamba kumbe Ibn Taymiyyah anasingiziwa, akatoka akauacha usufi na uashaira, akaingia katika madhhabi ya Ahlus Sunna ambao mnaita ni madhhabi ya Kiwahabi. Kwa hiyo watu sio punguani bwana, watu wamesimama katika haki, hakuna upunguani hapo. Hata wewe pia unatakiwa uingie katika da'wa salafia, Allah akuongoze. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.